Alexander. Lakini wengine wanasema yule Alex au Iskandari sio Dhulkarnain, ni mfalme mwingine mkorofi tu, alikuwa anakuja kufanya mapinduzi, ndo akawa na jina hilo na akawa anajifanya yeye ni Dhulkarnain. Lakini jina la Qur'an hakuitwa hivyo, aliitwa Dhulkarnain. Karn ni pembe, wanasema mwenye pembe mbili. Kwa nini ameitwa mwenye pembe mbili? Kwa sababu mbili. Sababu ya awali, wanasema huyu bwana alikuwa usoni mwake ana nyama zimevimba hivi zinaonekana kama pembe mbili, walidhalika sumia Dhulkarnain. Lakini wasema wengine, miongoni mwa maajabu yake alikuwa havui kofia katun, kwa sababu alikuwa na mapembe haswa kichwani, kwa maana akasema kiumbe cha ajabu. Lakini wengine wasema la, kwa sababu peke yake katika dunia ameenda mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Sasa safari hii ni azimeni kidogo, naona ule msahafu mmenyang'anya haya, lakini safari tuielezee basi kwa kichwa, kwa msahafu mshaweka mbali, hamna neno. Wayasalunaka an dhil karnain, unaulizwa habari ya Dhul Karnain, waeleze. Baada ya muda mfupi nitakupeni, nimeweka alama, nitakupeni habari zake. Wanakuuliza habari ya Dhul Karnain, mwenye pembe mbili. Pembe zenyewe mbili, yeye alibahatika kwenda mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Mimi leo nitaanza safari ya magharibi. Qul, waeleze, saatlu alaikum minhu dhikra. Mtume atuambie sisi muda si mrefu, saatlu. Sheikh Abdurrahman Slimu anatuambia si ni tamfis liyufidu takribi, muda mchache kabisa takupeni habari zake bila wasiwasi. Mnataka kusikia habari zake?
Naam, naam, naam.
Haya, habari zake, inna makkanna lahu fil ardh, hakika sisi tulimpa uwezo, tulimpa uwezo katika dunia. Kuna matajiri wawili wanne, muminain wa kafirain, waumini wawili na makafiri wawili. Fa imma almuminani, ama waumini wawili matajiri ni Suleiman bin Daudi alayhi salam. Na katika busatu tukiwa chini ya shekhe letu Abdurrahman, tuelezane utajiri wake nini na nini na nini tuvijue,
Hakika.
ili tusibeze, maana kuna watu wakorofi kwa kubeza. Nilimsikia mtu mmoja kwenye klipu akasema, nasikia wewe mtoto wa Bakhresa hakutaka. Ni utani eh? Akasema, mimi siwezi kumuoa mtoto wake. Ha, kwa nini? Ambia, mimi siwezi kumuoa mtoto wa muuza juisi. Alikuwa utani, lakini ni tajiri mkubwa kweli kweli, na Allah ambarikie utajiri wake.
Allahumma amina ya Rabbi.
Lakini mahala shahid katika waumini upande wa pili ni Dhul Karnaini, alikuwa tajiri. Leo tutoe siri ya utajiri wake, alimiliki nini? Na hicho kitu na sisi tuna uwezo wa kukipata au hatukipati? Qurani hiyo sasa. Ama makafiri wawili si wataji, watatupotezea muda. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, tulimpa njia ya kupata anachokitaka. Fatba'a sababa, fatba'a, akaishika njia sasa. Huyu alifanywa mfalme wa dunia nzima, akaamua kupigana jihad. Katika jihad alikusanya jeshi la askari milioni 60 Dhulkarnain, na akamfanya waziri wake ni Sayyidina Khadr Balia ibn Malakan. Sasa wakawa makomando wawili hawa na majeshi yao Wakaanza kuipigania dini ya Allah, ambaye Khadhiri ana umiliki wa akhera, huyo ana umiliki wa dunia. Jamban ala jambi, wakiwa wanapigania ile juhudi yao. Hata kuna mtume miongoni mwa mitume alayhi salam akawa anapigana jihad, akafika pahala kwamba da, hii shughuli ilitakiwa ishe leo leo, lakini kwa bahati mbaya kushakuchwa. Akalielekea jua akaambia, we jua, anta maamur wa nahnu maamur, wewe unaamrishwa na Allah na sisi tunaamrishwa. Allahumma ihbisuhu lana wansurna alaihim ya hazim al-ahzab. Alikuwa akiomba vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu, ilijua ni makhluku, lizuie. Ya hazim al-ahzab, wewe mwenye kushinda makundi, tupe ushindi na tunusuru juu yao. Lile jua likasimama, muda haujaenda akamaliza ile shughuli. Haja ya dini. Na huyu naye alifika pahala wakasema ye na ndugu yake Khadhiri, e bwana, ili tupigane vizuri, kufa kumeandikwa, lakini embu tumuombe Mungu atuongezee umri tusimalize kwanza. Atuongezee umri tusimalize kwanza. Sasa wakati wanaomba vile, wakaja malaika. Walipokuja wale malaika akasema, katuombee kwa Allah atupe umri mrefu, na huu umri mrefu ili tupiganie dini tuone imefikia wapi. Malaika wale wakaenda kuwaombea wawili hawa. Malaika wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawaambia wawili hawa, kaambia hivi, ombi lenu hili limekubalika, lakini lina masharti mengi, na kuna ardhi ambayo haifikwi na binadamu wa kawaida, kiasi mkifika katika ardhi ile hairuhusu mtu kuwa hai, atakufa tu. Na ardhi kama ile mkifanikiwa kwenda pia hakuna mchana sehemu hiyo, ni usiku. Lakini pia mbali ya kuwa ni usiku sehemu kama ile, mkifika pale kuna ainun hai, kuna mto ambao maji yake mkinywa mtapata umri mrefu. Sasa lakini huo mto wenyewe na hiyo sehemu iko pande hizi, nendeni upande wa magharibi, ndo ikaanza safari. Faatba sababa, akaikamata njia, hata idha balagha maghrib shams, mpaka akaenda akafika sehemu jua linapozama pale. Wajadaha, akalikuta lile jua, taghrubu fi ainin hamia, akalikuta jua kama lile linazama katika chemchemi ya matope. Unajua joto la jua la joto sana na hupoozwa kule. Wajada indaha qauma, na alipofika sehemu kama ile akakuta watu makafiri, lakini watu wale Mungu alivyowaumba wana uwezo wa kuishi katika ardhi kama ile na wasife. Mtu wa kawaida kawaida hawezi, isipokuwa ni wale waliombewa kwa Allah, na waliingia mara moja, na waliporudi walitamani kuingia tena, wakaambia mkiingia tumshakufa tena. Qulna ya dhal qarnaini, tukamwambia dhul qarnaini, imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Hawa makafiri. Na hii ilikuwa ni ilham, si kwamba alipata wahai, huyu hakuwa nabii, mja mwema. Kaambia ikiwezekana waadhibu, waue au wasamehe, lakini katika maneno ya mbele akasema atakayeendelea kuleta udhalimu wake atapata adhabu, kisha atarudishwa kwa Mola wake, Mungu atampa zaidi, na atakayefanya vitendo vizuri basi anayo malipo. Wasanaqulu lahu min amrina yusra. Sasa hii sehemu ya magharibi kwa leo tuishie hapa, kwa sababu ina baadhi ya vipengele. Tuishie hapa. Hii mashariki ni busatu lijalo. Sasa walipofika sehemu kama ile pale magharibi, Wakawa wanakwenda wanakwenda wanakwenda, mara tahamaka walipofika sehemu kama zile, wakaikuta ardhi ambayo ni giza, giza kweli kweli, hakuna mchana hapo. Sasa wakawa hawaonani, ila wale malaika walivyokuja, walikuja na kitu kama kitenesi, na kile kitu kama kitenesi kinapiga kengele ile kama ya baskeli. Sasa wakasema, wakiwa na lile jeshi la malaika milioni 60, wakasema hichi tukitupe hichi, vile kinavyobiringika sasa ndo wanakikimbiza ule mlio wake ili wapate kusonga mbele. Lakini sasa wakati wanakwenda, ile ardhi walokuwa kiikanyaga pale, wakasikia inatia mlio wa aina yake, ardhi kama ile chaka chaka, yani ina mlio fulani. Wakauliza, hivi nini hivi? Hichi ni kitu gani hichi? Wakaambiwa na malaika wale, hivi mnavyokanyaga ni hii ardhi ya sehemu hii, na huo ndo mchanga wake mnaukanyaga huo. Atakayeuokota mchanga huo atajuta kuzaliwa kwa kuokota kwake, na yule ambaye hatookota mchanga kama huo atajuta kuzaliwa, kwa nini hakuokota. Zile habari zile zikawashangaza mno. Nafikiri tukomee hapo, busatu lijalo tupate kuendelea sehemu nyingine, au mnasemaje?
Tumalizia kidogo Sheikh. Muda bado upo habibi. Dakika 29.
Haya, tuendelee kidogo. Sasa wakati walivyopewa warning ile sehemu ile, wanawachuoni wanasema ndo walipotezana Saina Khadhiri pamoja na Saina Dhulkarnain. Saina Dhulkarnain akapitia sehemu, kaona malimwengu ya ajabu mbele. Miongoni mwa mambo aliyokutana nayo mbele, alikutana na ndege mkubwa sana, na yule ndege alikuwa analia machozi mengi kweli kweli sana, lakini yale machozi yanayomwagika wanasema alikuwa akilia huku anamswalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini so waliogopa kuokota vitu, akaokotewa, akakutana na mtu mmoja, lakini alikuwa ni malaika, akampa kijiwe kidogo chekundu kama kijigoroli hivi, akampa, shika hichi. Sasa akawa bado so anautafuta ule mto ili wanywe yale maji wapate umri mrefu kupigania dini. Basi akawa ameuliza yale maji ya uhai. Yule malaika akamwambia, pamoja na kukupa hiki bado unataka tu? Yaani kumuonesha binadamu huwa hawaridhiki kabisa hata uwape nini. Alipopewa teu kile kijiwe, alienda kwa majambo mengine, tutataja siku nyingine, lakini ghafla ni safari ndefu, kajikuta yuko pale alipoanza safari. Na malaika waliwaambia atakayepata maji yale ni yule ambaye atakuwa na tawakkul ya hali ya juu, kutawakal kwa Allah na akaomba dua kidhatia. Saina Khadhiri yeye alimuomba Mungu sana, akaambia ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, haya maji utupe, ili tukishayapata tunywe tupate umri tupiganie dini. Lakini katika dua yake asema, mpe ndugu yangu Dhulkarnain, yeye ndo anastahiki zaidi kuliko mimi. Alikuwa naomba sana. Mara tahamaka yake mbele yake akauona ule mto umetokea mbele yake yeye. Saina Khadhiri alivyouona tu akaingia na zile kanzu zake mle ndani, akaogelea na akanywa na yale maji yale. Sawa. Alivyokunywa yale maji yale, baada ya kunywa maji kama yale, basi tahamakia naye akakutana, yuko kule alikotokea, wakakutana pamoja na Saina Dhulkarnaini na askari wao. Baada ya kukutana, Dhulkarnaini akawa anaonesha kile kijiwe. Wakashangaa, nimepewa Na nikaambiwa maneno hivi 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 hivi, na yale maneno Khadri alimtafsiria. Sasa kwa sababu alikuwa na akili sana, akasema hebu lete hicho kijiwe. Wakatengeneza mzani mkubwa sana, wakachukua mawe, yale mawe wakachukua kilo 500, kilo 1000, watu wa zamani walikuwa wakubwa, wakaweka upande huu na kile kijiwe. Basi kile kijiwe kizito kuliko ile mijiwe. Wakachukua majabali, kila wakiweka kile kijiwe kizito kweli kweli. Kumbe kile kijiwe ni almasi. Kumbe kile kijiwe ni utajiri mkubwa wa Dhulkarnaini. Kumbe kile kijiwe ni ile ardhi waliokuwa wakikanyaga, ni ardhi ya madini ambao walioambiwa atakayeokota atajuta kwa nini ameokota kidogo, na atakayeacha atajuta kwa nini sikuchukua kitu kama kile. Ndio Dhulkarnaini ndo akawa amerudi na kidogo kwa ile hofu, ndo hicho kidogo akawa amemilikishwa dunia nzima yote.
La ilaha illallah.
Ama huyu Khadhiri yeye baada ya kuoga yale maji akashangawa Saina Khadhiri. Alichoshangawa nacho akaonekana kawa mpya, kawa mzuri, mpaka zile nguo zake zote zimekuwa mzuri.
Allah.
Kuja kubaini na kugundua, wakagundua huyu ndo kayanywa yale maji, maji ya uhai kayapata. Basi ikawa zogo, wewe ndo umekunywa yale maji, wewe ndo mcha Mungu wetu, wewe ndo mbora. Basi alivyoambia tu vile akatoweka tena pale, na ndo baadaye walitamani kurudi kule, ndo haikuwezekana tena. Sasa naomba tuweke nukta hapo, lakini